Na wakabadilika wakawa mizimu. Hem, turudi nyuma kidogo, mwishoni mwa miaka 1940 katika nchi ya Urusi ambapo kulikuwa na maabara kubwa ya kijeshi iliyotumika kufanya tafiti mbalimbali za kutisha za kibinadamu. Na hakuna yeyote aliyepaswa kujua nini kinafanyika katika maabara hiyo iliyokuwa mbali na miji. Karibu Hadithi za Sultani. Kabla hatujaendelea, usisahau kusubscribe na kuwasha kengele. Pia usisahau kulike na kucomment maoni yako. Kisa kinaanzia pale ambapo wafungwa watano miongoni mwa wafungwa wa kisiasa waliotajwa kuwa ni maadui wa taifa walichukuliwa na kwenda kupelekwa moja kwa moja katika maabara hiyo na kuahidiwa kuwa endapo hawatolala kwa siku 30 watapewa uhuru wao. Awali walifurahia kwa kudhani kwamba uhuru wao utarudishwa, lakini kamwe hawakujua kuwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya jaribio la kutisha la kifo. Wafungwa hao waliwekwa ndani ya chumba kikubwa cha chuma kilichofungwa kabisa. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na vitanda, vyakula, maji na hata vitabu kwa ajili ya kujisomea. Kitu pekee ambacho hawakukijua ni kuwa hewa waliokuwa wanaivuta ilikuwa imechanganywa na gesi maalum iliyowazuia kulala. Siku 5 za mwanzo kila kitu kilionekana kawaida. Walizungumza, walicheka na hata kusoma vitabu. Watafiti waliwatizama kupitia vioo maalum na waliona kuwa jaribio linaendelea vizuri. Lakini baada ya siku kadhaa hali ilianza kubadilika. Mazungumzo yao yalianza kuwa ya giza. Kila mmoja alisimulia mambo mabaya aliyowahi kuyaona au kuyafanya maishani mwake. Hofu ilitawala mioyoni mwao. Siku ya 6, mmojawapo alianza kunong'ona ukutani kana kwamba kuna mtu anamjibu, na wengine walionyesha wasiwasi mkali. Hakuna aliyemwamini mwenzake tena. Baadaye walikuwa wakisimama karibu na vioo vya chumba na kunong'ona kwa siri kwenye vipaza sauti kana kwamba walikuwa wanafanya majadiliano na watafiti. Siku ya 9, mmoja wao alianza kupiga kelele kwa nguvu sana. Alikimbia ndani ya chumba na kupiga kelele mpaka sauti yake ikafika mwisho. Hali hiyo iliwashangaza sana watafiti, lakini kilichowashangaza zaidi ni namna ambavyo wafungwa wengine walikuwa wamekaa kimya kana kwamba hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea ndani mule. Baadaye wafungwa hao walichana vitabu na kupaka kinyesi kwenye karatasi kisha kwenda kuziba kwenye vioo vya chumba ili watafiti wasiweze kuwaona tena. Kisha ukimya ukatawala. Watafiti walidhani kuwa wamekufa, lakini mashine zilionyesha kuwa walikuwa wanatumia oksijeni nyingi sana kana kwamba walikuwa wanakimbizana au wanapigana ndani ya chumba. Siku ya 14 watafiti walikata shauri ya kwenda kuwatoa wale wafungwa. Hivyo wakaongea kupitia vipaza spika kuwa tunaingia, lala chini nyote. Sauti ikasikika kutoka ndani, hatutaki tena kuwa huru.
Watafiti walihisi baridi kali kupita ndani ya miili yao. Usiku wa siku ya 15 waliamua kufungua mlango na kwenda kuangalia kilichomo ndani baada ya kuona kimya kimekithiri muda mrefu. Baada ya kuingia ndani walipigwa na mshangao. Hawakuamini macho yao juu ya kile walichokiona.
Mfungwa mmoja alikuwa amekufa vibaya sana na wengine wakijeruhiwa vibaya. Viungo vya ndani vilikuwa vipo nje, lakini cha ajabu zaidi bado waliendelea kutabasamu. Wanajeshi walishangaa zaidi na zaidi na hivyo wakaamua kuwatoa nje ya chumba kile. Baada ya kuwatoa nje, wafungwa wale walifanya vurugu kubwa sana kiasi kwamba baadhi ya wanajeshi waliuawa na wengine kujeruhiwa vibaya, na wengine pia walichanganyikiwa kwa kuona tukio lile la kutisha. Haikuishia hapo, mmoja wa wafungwa aliendelea kusisitiza, lazima nibaki macho. Madaktari walipoamua kuwapa dawa za usingizi, dawa hazikufanya kazi. Badala yake waliendelea kuwa macho na mmoja aliendelea kusisitiza vile vile, lazima nibaki macho. Madaktari walipowafanyia upasuaji bila ganzi, hawakuonyesha hisia zozote. Badala yake waliendelea kucheka hata ikafikia hatua watafiti wakawauliza, kwa nini mnajifanyia hivi? Mmoja wao akajibu, sisi ni kile mlichokificha ndani yenu. Sisi ni wazimu unaoishi ndani ya kila binadamu. Watafiti wengi walitaka kuwaua wafungwa wale, lakini viongozi wa kijeshi walisisitiza kuwa utafiti lazima uendelee. Hali hiyo ikapelekea uamuzi kufanyika kuwa wafungwa wale warudishwe ndani ya chumba na utafiti uweze kuendelea kama awali. Wakati taratibu za kuwarudisha wafungwa zikiendelea, mtafiti mmoja alichanganyikiwa na kuwapiga risasi baadhi ya wafungwa wale. Kabla hajafa, mmoja wa viumbe wale alisema kwa sauti ya mwisho, karibu kuwa huru. Kisha moyo wake ukasimama. Baadaye maabara ile ilifungwa na baada ya siku kadhaa ilibadilishwa na kuwa ghala la serikali. Siku zilipita na baada ya miaka 50 walinzi walikuta faili la siri ndani ya ghala lile likiwa limeandikwa Subject 5 hajapatikana. Mwanzoni walidhani ni uongo, lakini siku moja kamera za usalama katika ghala zilirekodi mtu mmoja akiwa amesimama gizani akiwatazama walinzi. Uso wake haukuonekana vizuri, lakini baadaye alipotea. Kesho yake walinzi walikuta ukutani kitu kimeandikwa kuwa bado niko hai. Leo hakuna anayejua ni nani aliyeuandika ujumbe ule. Na huo ndio mwisho wa kisa hiki cha kutisha kilichowahi kutokea nchini Urusi katika miaka 1900.